Mwenyekiti wa baraza la magavana Ahmed Abdullahi amedokeza kuwa fedha za mpango wa huduma za afya kwa wote UHC zinapaswa kujumuishwa katika ugavi wa mapato ya kitaifa ya mwaka wa kifedha 2026 na 2027. Mwenyekiti wa tume ya ugavi wa mapato Mary Chebukati ameunga mkono magavana akisema fedha hizo zinapaswa kujumuishwa katika sheria ya ugavi wa mapato.
And as a council, we've taken the position that UHC workers, for us to be able to absorb them on a permanent and pensionable basis in perpetuity, the allocation relating to their salary allowances and generally their HR emoluments should be part of the equitable share and not a conditional grant.
Rather than give more conditional grants to county governments, the national government should consider increasing the county equitable share.
2024-2025, we approved 50.54 billion. Only 26.196 billion was released to county governments. 24.34 billion remains unreleased, and once the year lapses, it is not subject to discussion anymore.
Magavana aidha wamedokeza kuwa ikiwa fedha hizo zitasalia katika ufadhili wenye masharti, huenda zikacheleweshwa na wafanyakazi hospitalini wakaanza kugoma.
Officers from the national government have already enjoyed the increments, and the county as staff are now threatening to have industrial action.
Haya yanajiri huku magavana wakitaka sheria hiyo ya ugavi wa mapato kuratibiwa ili kuwafaa wakazi wa maeneo yaliyotengwa. Stanley Nyaringita, TV47.
Can we now adopt the agenda?
Namna bila shaka wakati ambapo tunaangazia matumizi ya fedha za kaunti na kaunti zote 47. Kumbuka mwaka huu wa kifedha maseneta magavana walikuwa wamewasilisha ama baraza la magavana lilikuwa limewasilisha pendekezo lao la ugavi wa fedha ambazo wangependa kupokea katika mwaka wa kifedha wa 2026 2027 ambazo ni bilioni 525, kitu ambacho maseneta walikuwa wanajadili. Lakini wakati ambapo hili linaangaziwa, pia ripoti ya kamati ya seneti kuhusu uhasibu wa fedha, kwa lugha ya Kizungu wanasema CPAC, imeashiria ubadhirifu kwa baadhi ya kaunti ama nyingi za kaunti ambazo wamefika mbele yake. Lakini linajiri hili maseneta na magavana wakigongana kuhusiana na kufika mbele ya vikao hivyo kujibu maswali ya uwajibikaji, baadhi ya magavana wakijipata taabani, akiwemo gavana wa kaunti ya Samburu Lelelit hiyo wiki jana akipatana na ghadhabu ya maseneta akiwemo seneta Edwin Sifuna ambao walitaka kumkamata kufika mbele ya kamati hiyo kwa uwajibikaji. Lakini hiyo jana nilimuona katika bunge la kitaifa, alikuwa amewatembelea wale viongozi ama kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa. Lakini wakati ambalo hilo linaangaziwa, magavana wanaibua maswali makali kuhusiana na swala la kuitishwa hongo, kudhalilishwa wakati ambapo wanafika mbele ya kamati hizo za uhasibu. Ni baadhi ya ambayo tunaangazia siku hii ya leo, na swali letu siku hii ya leo kama unavyoliona katika kiwambo chako ni kwamba unaamini kwamba gavana wako ametumia fedha za kaunti vizuri? Ni maendeleo gani ambayo ameleta au miundombinu gani ambayo ametekeleza? Ni swali ambalo ningependa kusikia kutoka kaunti zote 47, na mwelekezi wangu pia atakuwa akiweka paruanja swali hilo kwako na pia kuweka nambari ambayo utaweza kupiga simu tusikie iwapo gavana wa kwako ametumia pesa jinsi ambavyo inahitajika, na iwapo hajatumia ni hatua gani ambazo zinaweza kuchukuliwa wakati ambapo tunaangazia hayo kwa pamoja. Nina viongozi ambao tutakuwa tukiangazia haya kwa pamoja. Kutoka upande ule yupo Kevin Osido ambaye ni mkurugenzi ama county government wa County Government Watch, na ukipenda pia ni mchanganuzi wa masuala ya sera za serikali na uongozi. Karibu sana Osido, imekuwa muda sijakuona. Upo salama?
Habari ya mwaka mpya.
Umeanzia na mwaka, nipo salama.
Hali gani ya Valentine?
Yaani utaweka salamu zote ambazo sherehe zimepita. Haya, twende kazi.
Ni sawa tu.
Ehe.
Habari ya Pasaka.
Iko salama.
Asante sana kwa mwaliko, nimefurahia.
Karibu sana, karibu sana studioni. Ameamua ataanzia mwaka mpya Valentines, lakini haujaniletea zawadi.
Ipo, unajua siwezi nikaiweka paruanja kwenye hewani, lakini ipo pahali.
It's very bad, it's very bad. Kila kitu ni live mubashara.
Sasa niende nilete.
Na pia yupo Grace Bahati Zora, ni mwakilishi wadi wa Cheleni kule Machakos. Umeshindaje?
Nashinda salama.
Karibu sana studioni.
Nashukuru.
Na at least wewe hauna salamu milioni. Na pia yupo Innocent Palgate ambaye ni mtaalamu wa maendeleo na uongozi. Karibu sana studioni. Ninaona leo mmeamua vijana pia wapo ange katika studio. Nitaanza kwa kuuliza, wakati ambapo magavana ama tunazungumzia uwajibikaji ilivyo kwa sasa, zaidi ya miaka 15, karibu miaka 15 tangu ugatuzi, matumizi ya fedha ambazo zinakwenda kwa kaunti ni kitu ambacho kimekuwa kikieleweka, kimekuwa kikitekelezwa jinsi ambavyo inahitajika.
Asante sana Liz. Nafikiria kuwa wengi wa wananchi sasa hivi wanaelewa jinsi pengine fedha zile ambazo zinapewa serikali zetu zinatumika na ile process zile ambayo inatumika kuhakikisha kuwa zile fedha zimefika pale. Wengi wa wananchi tukitangamana na wao katika serikali zao gatuzi, wana ufahamu ambao unawasaidia kuelewa, kwa mfano CIDP ni nini, budget process ama utunzi wa bajeti ni nini na inatengenezwa kivipi. Na ndio sababu kila kukicha tuona kama wengi wa wananchi wanauliza maswali ambayo yanafaa sana. Na ukitizama zile fedha ambazo zimetumwa katika serikali zetu gatuzi tangu ugatuzi uanze, ni fedha ambayo pengine inafika almost trilioni 3.2. Ni pesa nyingi sana.
Yes.
Ambapo kama pengine tulikuwa tuna a clear process ya accountability, nafikiri ya kuwa sasa hivi hakuna kona ya nchi yetu ya Kenya ambayo wananchi pengine bado wangekuwa wanateseka namna tunavyoona. Na nikisema hivyo pia nina ufahamu ya kuwa wengi wa magavana wameweza kujaribu sana. Na ni sababu sasa hivi kuna zile barabara ambazo zimejengwa katika sehemu mbalimbali za serikali zetu ama pembe zetu za Kenya. Kuna ECD ambazo zimejengwa, tumeona kama kuna boa za maji ambao pia imejengwa na serikali gatuzi. Hata katika masuala ya human resource kuna watu ambao wamepata kazi sababu wanauo utaalamu, uelevu wa ile kazi ambayo serikali imechapisha advert na wakatuma ombi la kupewa kazi na wakapewa kazi. Lakini ukiangalia pia katika ubadhirifu, kuna ukweli wa ubadhirifu wa hizi fedha. Lakini shida ambayo iko ni kuwa ukitizama katika serikali zetu za mwanzo za gatuzi 2013, 2017 hakukuwa na uelevu sana haswa katika tuseme kazi ya seneti ni ipi, magavana wanatakikana wafanye kazi kivipi. Na ndio sababu hata sheria, kuna zile sheria ambazo hazikuwa tulipokuwa tukianzia ugatuzi wetu.
Yes.
Kwa hivyo ubadhirifu wa fedha ilikuwa nyingi sana tulipoanza katika 2013, hizo inaugural county governments. 2020, 2017, 2022 tukaona kama kwa hakika tunaona kama wananchi sasa wanaanza sasa kutia fora katika kuuliza maswali ya accountability, kuuliza maswali ya matumizi ya fedha ya serikali. Tukaona hata magavana wakaanza kuwachagua kina wamama ama wanawake pia wanapewa nafasi.
Kina mama.
Yamaanisha ya kuwa wananchi sasa walikuwa na ule uelevu, ile closeness na masuala ya fedha na masuala ya ugatuzi. Na ukiangalia zile fedha ama zile sheria pia ambazo zina strengthen ugavi wa fedha katika serikali zetu gatuzi, tumeona kama kuna sheria nyingi sana ambazo zilitengenezwa wakati huo. Na pia accountability, tumeona kama sasa magavana wengine wameanza kufanyiwa upelelezi na EACC. Kuna magavana wengine ambao hata walifikishwa kwenye korokoroni. Kuna magavana ambao hata katika serikali zao walikuwa wanawa hold accountable wale mawaziri, the CECs na hata chief officers. Yamaanisha ya kuwa masuala ya ubadhirifu wa fedha za serikali gatuzi katika transition ya serikali zetu gatuzi ama ya county governments, tunaona kama kuna vile vitu ambavyo vinafanyika vizuri, lakini kwa ukweli hatuwezi sema ya kuwa Matumizi ya fedha imekuwa vema sana, sababu kuna zile kaunti ambazo bajeti inasema hivi, wameweka bajeti inatakana ifanye shughuli hii, lakini kwa kweli ukiuliza kama ilifanyika hauoni kama ilifanyika.
Hauoni kile ambacho
Na pia tumeona kama wananchi pia wanaogopa ama wana hofu ya ku hold serikali zao accountable, sababu wengine wao wanapigwa, magoons wanatumwa. Kwa hivyo ni lazima tujiulize tunapoendelea na kuitisha fedha ziongezwe katika serikali zetu gatuzi. Je, tunaweza onyesha ni kazi gani hizi fedha zinafanya, na je, wananchi wanaelewa ni vipi serikali inatumia hizo fedha?
Hizo fedha.
Naam.
Nitakuja kwako Grace ukiwa umeketi katika wadi ama lile bunge la county, na niulize, ukiangalia kwa kipindi ambacho ugatuzi umekuwepo na fedha ambazo amezielezea zimeelekezwa kwa serikali za ugatuzi, kuna mabadiliko? Kuna chochote ambacho ni tofauti ikilinganishwa na wakati huo? Na kama kipo, ni kwa kiwango ambacho fedha ambazo zimetumwa katika kaunti?
Asante sana Liz. Kwa kweli ukiangalia tangu serikali ya ugatuzi ije mwaka wa 2013, maendeleo kule mashinani hayajaweza kufikia wananchi. Na kama mwakilishi wodi na marafiki zangu ambao ni MCAs, tukiketi chini tukizungumza hata kote Kenya mzima, utapata kwa kweli kuna mahali ugatuzi au kuweza kuzingatia. Na haswa ni hapa mahali ambapo magavana hao ndio ambao wameshikilia fedha za kufanyia mwananchi kazi. Na kwa kweli ugatuzi ukikuja ulikuwa kuja kutusaidia. Tulikuwa tunatoa kazi nyingi kutoka kwa serikali kuu kuja kusaidia wananchi pale chini. Kwa hiyo utapata kwa miaka 15 sasa hivi utapata bado hospitali zina shida. Utapata maji ni shida, barabara ni shida. Na ukizingatia mambo yote na zile fedha ambazo zimekuwa zikipeanwa kila financial year, utaona kwa kweli kuna mahali kuna shida. Na sababu utaona sasa kumekuwa na mvutano wa magavana na seneti. Manake pia pale walipo kule juu wanaangalia zile fedha ambazo zinatumwa kwenye county.
Yes.
Na pia sisi kwenye kule tukitengeneza bajeti zetu pale kwa county assembly, utaangalia pia sisi kuna vitu ambavyo waheshimiwa tunajaribu kuzisukumia kuhakikisha ni kweli fedha zilitumwa. Lakini sisi tukiangalia pale kwenye komiti, kama kwa mfano tuangalia komiti ya mabarabara, tunaangalia hii barabara kweli iliweza kutengenezwa. Ukiangalia kwa komiti kama ni ya education, madarasa ya chekechea yaliweza kutengenezwa kweli. Sasa hapo ndo unapata ugatuzi au kuweza kuzingatia kile ambacho moja tumeona tukisema about equitable share ya kila ward iweze kupata maendeleo, isikuwe tu ni gavana anaamua fedha jinsi ambavyo ataweza kuzitumia. Na kitu moja ambacho Ochido amesema, kuna vitu ambavyo kama magavana unapata kuna gavana kwa kweli wana kaunti ambazo ukiangalia unaweza elezea kazi ambayo wameifanya, lakini kuna magavana wengine kuna uvujaji sana wa hela iko hiyo, nayo ni ukweli.
Wa fedha
Maanake ukiangalia utaangalia kama tunaweza weka party ya milioni 3 ilhali kuna watoto mahali chekechea wanasomea chini ya miti. Hiyo si haki kwa mpigaji wa kura. Na hapo ndo utapata mara nyingi ma MCAs utasikia kuna mvurutano wa pale hivyo kwa mbunge, na magavana mara nyingi utapata wanasema MCA ndio wabaya, wanataka fedha kutoka kwetu, wanataka kupatiwa trips sijui kwenda wapi, ama unapata wanatumiwa goons kuja kuwachapa. Manake hilo ni jambo ambalo magavana wengi hawataki kuwajibika. Na tumeona pia pale seneti wameanza kuambia maseneta ni wanataka pesa kutoka kwa magavana, ama utasikia wengine wakisema huyu seneta anataka kunitumia manake anataka kuja kuitisha hiki kiti changu cha ugavana. Kwa hivyo unapata kuna uwajibikaji kwa kweli hauko pale. Na hii si siasa, hii ni mwenye nchi anahitaji kuona hela na
ambazo zinatumwa zinakwenda kwa matumizi na zinatumika kwa njia ambayo ni nzuri zaidi.
Yeah.
Wote wanakubaliana Palgate kufikia wakati huu pesa ambazo zimetumwa na maendeleo ambayo yamefika kwa mwananchi. Manake ugatuzi nia yake kuu ilikuwa ni kuhakikisha kwamba wananchi wanapata services ama zile huduma kwa ukaribu, kuanzia kwa hospitali, kuendelea kwa maji, kuendelea kwa vitu vile vingine. Baadhi ya sectors ambazo ziligatuliwa Haja yake kubwa ilikuwa ni kumhudumia mwananchi, lakini kufikia sasa kiwango chenyewe wanasema ni kidogo zaidi, na pia tutakuwa tukisikia kutoka kwa mwananchi. Ukiangazia pesa ambazo zimekwenda kwa ugatuzi na ukweli wa ugatuzi mahali ulipo kwa saa hizi, kuna mabadiliko?
Nafikiri kwanza tumefail sana wale watu ambayo walikuwa waanzilishi wetu wa counties. Kuna wale watu ambayo tunasema they burned the midnight oil kuhakikisha kwamba hizi county ama the 2010 constitution inakuwa inaleta counties ambazo vile wewe mwenyewe umesema intention ilikuwa kuleta ile, yani isikuwe trickle down tena, ile pesa ilikuwa juu, ilikuwa imehang kule juu, ipate kuteremka chini na ifikie mwananchi wa kawaida.
Ifikie mwananchi kule chini.
Na mara nyingi mi nikiwa live napenda kutaja hawa watu kama kina Professor Yash Pal Ghai ambaye yeye ndio alikuwa alichair the committee. Kuna watu kama Mwai Kibaki, kuna Raila Odinga, kuna watu wengi ambao kina Otiende Amollo ambao walikuja na wakahakikisha kwamba devolution inawekwa kwa constitution na inawekwa for the purpose ya kuhakikisha ile pesa inatoka juu ikikuja wapi? Ikikuja chini.
Chini.
Unfortunately, tulipo saizi, nafikiri kama Raila hata angeweza kufufuka saizi na angalie zile vitu ambazo zinafanyika, anaweza hata sema wacha nirudi kule kaburini, kwa sababu tumeweza kufail completely wale the founders, because mi napenda kusema walikuwa na nia njema, they had a very good intention kwamba pesa isikuwe locked kule juu, ifikie wananchi wa kawaida na wapate the necessary services ambazo ingekuwa ngumu wazipate, mwaso kama healthcare. Lakini ukiangalia since everything in Kenya is political, utapata kwamba tulileta siasa kwa counties na ikafikia wakati ambapo wananchi wengi walianza kulalamika kwamba hatuzipati zile services. Ukiangalia kama mimi nakotoka kule Trans Nzoia County, kwa financial year governor wangu amepata almost 8 billion. Kwa hiyo 8 billion kwa ile tunaita layman's language, utapata kwamba 8 billion is enough even to build 16 level 5 hospitals. Lakini ukiangalia kule mashinani maisha ya watu haijabadilika. Kusema tu ukweli, wacha ile tunasema tunapaka mafuta kwenye mgongo wa chupa, lakini kusema ukweli ni kwamba tumefail the normal mwananchi. Kwa sababu gani? Pesa zimefika, zimetoka juu zikafika kwa governor ambaye ni supreme. Nafikiri hapo ndio shida kubwa iliko, kwa sababu tumeunda a supreme governor ambaye anaitwa His Excellency. Bibi yake pia anaitwa His Excellency. Unapata anatembea na bendera, anatembea na magari 20. Huyo mtu ako na time gani ya kufanyia wananchi kazi? So tulitoa tu juu tukarudisha chini na tukampea, tumetoa kwa rais tukamletea kwa rais mwingine na ikaishia hapo. So unapata tutapiga nduru, tutalia, lakini as far as the system iko vile iko, it is already rigged. Na watu wengi utapata kwamba hawatapata services as far as the governors are holding on to the money. Because senator akiongea utasikia mambo yote. Saizi wanataka kuongezewa pesa. Ile COG wanasema waongezewe pesa. Surely they should be talking about accountability. Kwamba ile mlitupea tumefanya hii na hii na hii. Nobody is talking about accountability. Kila mtu anaongelea kwamba tufanye nini? Tunataka tu tuongezewe pesa, tuongezewe, tuongezewe. Na ukiangalia at many a times ni sisi kama wananchi ndio tunaumia, kwa sababu tunamuona tu kule gavana akisema through the COG kwamba tupewe pesa mingi, lakini hakuna accountability. So in short, what we need to have in counties, inafaa kwanza tutoe siasa. Mara nyingi mi nimesema kwa zile nchi ambazo mi nimetembea nchi mingi ulimwenguni, ukiangalia kama Uingereza ambapo mi nimeishi, hata penye nilikuwa naishi sikuwahi jua gavana ni nani, sikuwahi jua hata siku moja. Kwa sababu gani? How their system is corrupt free. Unapata kwamba gavana ye kazi yake kwanza anaitwa administrator, haitwi gavana. I don't know where we got the names, kwa sababu jina kwanza ndio kitu moja shida kubwa. Because wewe umepewa jina kubwa, mke wako amepewa jina kubwa, wewe mwenyewe unaitwa excellency. Kule gavana anaitwa administrator. Administrator ambaye king ana appoint mtu ambaye anaitwa lieutenant general ambaye ni the ceremonial head wa county. Alafu MCAs mnaenda ku appoint administrator. There's no corruption, hakuna party, hakuna kusema sijui ni wa UDA, huyu ni wa Wiper, huyu ni wa wapi. So saizi wewe ukitaka kuguza gavana wako amewekwa hapa hivi na party leader, utampeleka wapi? Hakuna mahali utampeleka. In fact wewe sasa ndio watasema utapangiwa sasa. So in short, we really need to work on removing politics from the counties. As far as I'm concerned, shida yetu kubwa ni siasa. Tumeweka siasa nyingi na tumeelect pia viongozi ambao hawana interest ya mwananchi. Kazi yao ni kujinufaisha hao wenyewe.
Wakati tunazungumzia hizi siasa ambazo zinakwenda katika kaunti na labda maendeleo kutofanyika, ni nani wenye wanaingiza hizo siasa kama sio wananchi?
Ukiangalia Liz,
Ndio wenye kuchaguana.
ukiangalia ile system ambazo vile iliundwa, System ilishaundwa na ikaletewa mwananchi kwamba inafaa uelect governor on the ballot. Governor kwanza hafai kuelectiwa on the ballot. Ile mfumo wa kwanza ambayo ilikuwepo ilikuwa way better kama tu pesa ingewekwa, kwa sababu saizi governor wangu ukiona chama ambaye alikuwa elected nayo, itabidi kwanza ameet the interest ya the party. Ya pili itabidi ameet the interest ya watu wa kabila lake. Sisi tunatoka sehemu ambayo tunaita cosmopolitan, ambapo kuna kabila tofauti tofauti. Lakini sasa juu anasema kabila langu ndio ilinijazia kura nikakuwa gavana. The first thing ata meet ni the tribe, the second thing ata meet ni the party. So at that point kwanza tumechezwa kama mwananchi wa kawaida. Inamaanisha if we have to find a solution to the county government thing, lazima kwanza tutoe politics completely hapo kwanza kwa gavana, so that huku kote iweze kunyoroka. But as far as tunaenda tu kura kupigia mtu wa UDA ama tutaenda kumpigia Wiper ama tupigie ODM, utapata kwamba ODM lazima kwanza aongee na Oburu. Sijui party leader wa ODM saizi ni nani, lakini lazima aongee na ule
Ni Oburu as it stands today.
ule Mungu mdogo, kuna Mungu mdogo ambaye lazima kila chama uende kumwabudu huyo Mungu mdogo.
Huwezi kusema haujui. Vyama ni vitu ambavyo ni muhimu zaidi katika siasa na katika demokrasia. Ukweli ndio huo, na sio tu Kenya. Ukiangalia hata Marekani na mataifa yaliyoendelea zaidi kwa demokrasia, utapata vyama ni vitu muhimu. Unfortunately, katika vyama vyetu vya kisiasa utapata kama katika masuala ya kisiasa, yule chama ulichochaguliwa nacho kina ushawishi mpaka wa kukutetea wakati ambapo umeingia katika masuala ya ufisadi. Wanasema usipigiwe kura kuondoka. Tumeona hilo likitendeka. Gavana anataka kutimuliwa, lakini vyama vya kisiasa vinachukua msimamo kupitia MCAs, na uzuri ni kwamba tuko na Grace ambao wanastahili kuwa wakifanya haya majukumu, lakini wamejipata pale.
MCAs wamekuwa wakijaribu vipi?
Katika mwaka wa kifedha uliopita walipata bilioni 415. Mwaka huo mwingine walikuwa wamepata 387.4 bilioni, na wakati huu wanataka fedha zaidi. Lakini kuna kitu ambacho kimekuwepo kikishuhudiwa katika siku za hivi majuzi. Ninajua kuna Accounts Committee katika ward, county assemblies level, lakini pia kuna CPAC ambayo ni kamati ya uhasibu, kwa sasa inaongozwa na Senator Moses Kajwang. Baadhi ya magavana wamelichukua kama jukumu lao kutofika mbele ya kamati ile kwa kile wanataja maswala ambayo waliandikia spika. Lakini spika kwa upande wake anasema nikiruhusu hawa kutofika kuwajibika na hata kamati nyingine hawatafika. Na kuna maswali makubwa kwa Wakenya ni kwamba kwa nini wanakataa kwenda kufika kwa uwajibikaji na wanataka fedha zaidi?
Liz, nafikiri pengine ni ukosefu wa heshima kwa Wakenya, na ni sababu magavana lazima wawe na nafasi ya kufika kwenye seneti na wawe accountable.
Exactly.
Kumbuka ya kuwa tuko na sheria ambazo inawapea hiyo nafasi ambayo Innocent anasema anashangaa mbona wanaitwa magavana. Kuna sheria ambayo inaitwa County Governments Act.
Wapewe jina kubwa hivyo.
Ukisoma section 31 ya hiyo sheria inawaashiria magavana kama chief executive officers. Lakini shida ambayo tumekuwa nayo ni kuwa hawa ma CEOs wetu, ukitizama katika private sector, ma CEOs ama chief executive officers mara nyingi hawafanyi hata kampeni. Mara nyingi hawafanyi siasa. Ni bodi inaketi, na katika county pale wanaitwa County Public Service Board. Ingawaje sasa pia tumebadilisha ile shughuli ama roles za CPSB ama County Public Service Board, imekuwa tu ni ya kushughulikia wale County Executive Committee members pia na ma chief officers na maofisa wengine. Lakini kiini cha katiba yetu ingekuwa ni kuwa hii County Public Service Board ndio wana decide nani anakuwa governor ambaye anaitwa Chief Executive Officer. Lakini katika mfumo wetu wa Kenya sasa tumeweka katika ulingo wa kisiasa. Lazima uingie kwenye ulingo wa uchafu wa pengine siasa mbaya ambao Mheshimiwa Daniel Toroitich Arap Moi alisema siasa mbaya maisha mbaya. Kwa hivyo katika ulingo wa kisiasa gavana anajikuta pale anaongea maneno ambayo hata unashangaa huyo ni gavana wangu. Vile tunafanya siasa yetu ndiyo haswa tunaikuta kwenye seneti. Na ni sababu wengine wa wale maseneta wamekuwa magavana. Wengine wa hao magavana wana serve terms zao za muhula wa pili na wanataka kuwa maseneta.
Kwa hivyo ni siasa ambayo tunaona kama bado inachapishwa hata kwenye masuala ambayo ni nyeti katika ugatuzi wetu kama accountability, uwajibikaji. Na ni kitu ambacho pengine ina take away ile sovereignty ya Wakenya. Na ni sababu hakuna Mkenya ambaye anaweza fika kwenye CPAC aseme "I want my governor to be accountable." Sababu ni usha surrender ile sovereignty. Na umesurrender hiyo sovereignty kwa maseneta, sababu ni wao Wakenya waliwapigia kura. Na magavana pia lazima wajue ya kuwa ujisalimisha ama ufike kwenye seneti ama ukose kufika kule ni disrespect kwa wale ambao wamekupea ile surrendered sovereignty. Na sisi kama walinzi wa ugatuzi tuona kama magavana pengine wanatucheza shere.
Waliibua maswala ya kamati hiyo ambayo inaongozwa na Seneta Moses Kajwang' kuhusiana na maswala ya kutoa hongo. Lakini wengi wa Wakenya wanajiuliza, utatoa hongo kwa namna gani kama uko usalama? Kama haujaiba mali ya yoyote, kama ripoti zako manake zimetolewa na Auditor General, kama ziko safi, kwa nini unapeana kitu chochote?
Nakumbuka ya kuwa sisi hata kama shirika County Governance Watch tumewahimiza Council of Governors tufanya kitu ambacho kinaitwa naming and shaming. Kama kuna maseneta pale ambao wanawaitisha hongo, waseme, wacheni kusema wanatoka kwenye sijui hii party, hii party, sababu tunajua ni seneta yupi anaketi kwenye CPAC, anatoka kwenye chama kipi cha kisiasa.
Waseme.
Cha pili ni kuwa pia tuko na zile instruments of governance, zile bodies kama Ethics and Anti-Corruption Commission. Itatufaa heshima kama COG wanatuelezea kama pengine washafika kwenye Ethics and Anti-Corruption Commission, na ni sababu katika hii CPAC wanapoketi kule kwenye seneti, ninaofahamu ya kuwa hata kuna maofisa wa EACC ambao wao wanaketi pale wanasikiza vile mjadala unaendelea.
Wanaketi katika kamati hiyo.
Kama kuna kitu ambacho pengine ni alarming, wanarudi kwenye ofisi wanamwelezea ule chief executive officer ama director of prevention, tafadhali umwandikie so and so barua Speaker of the Senate, kuna kitu ambacho tungependa kufuatilia. Kwa hivyo kama kitu kama hichi kilitokezea, Council of Governors, magavana lazima watuelezee mbona walimwandikia mheshimiwa speaker, na wanajua powers and privileges ya seneti, wanajua zile sheria, sababu wao wengine wao wamekuwa maseneta, wameketi kule, na pia wakati wao walikuwa wanawasummon wale magavana wakitumia ile nguvu ambao wamepewa na katiba, article 125 ya constitution yetu, ambayo inapea Senate, any house of parliament, whether ni Senate ama ni National Assembly, wako na ule nguvu ya kumuita mtu yeyote. Kile ambacho tunaona, Liz, ni kuwa magavana hawataki kuwajibika na wana hide behind something, sijui ni nini, pengine ni siasa, lakini wajue ya kuwa lazima wawe na nafasi, sababu hata koti zetu zimesema. Ukiangalia namna serikali ya kaunti inafanya kazi, kwa hakika gavana pengine hana say, sababu yeye hakuna check ambayo ana sign hata kwenye masuala ya bajeti. Lakini ukiangalia vile decisions na policies na sheria inafuatwa kwenye county, ni the word of the governor is like a law kule. Kwa hivyo wapenzi wengine wa ugatuzi walipofika kwenye kotini, koti ilisema lazima governor aona zile summons. Kwa hivyo gavana akiona summons, chenye tunaona ni kuwa wanakosa preparedness, hawaketi chini wajiulize, tunapofika kule maswali kama gani tutaulizwa, daftari zetu zinakaa aje, tushaketi tukajadiliana pamoja kama serikali, tukifika kule tuweze tukafanya proper.
Kuna hawa Alright. Niruhusu nimsikie Dismas kutoka Nyamira ambaye pia angependa kuchangia katika mjadala huu. Na kumbuka pia katika nambari ambayo ipo hapo unaweza kupiga simu. Dismas, kauli yako ni gani kuhusiana na masuala ya matumizi ya fedha katika kaunti? Dismas? Dismas, unanisikia?
Nakusikia sana.
Kauli yako?
Nasalimia wa mabingwa kwanza,
Wamesalimika?
na ninawaona vizuri, nimeona vizuri vile wanachangia.
Ehe.
Kitu ya kwanza nakusikia kabisa. Kauli yangu ni hivi. Swali la kwanza, magavana wacha waende kwa Senate wajipigwe vilivyo. Na la pili, Magavana pesa zikikuja wanaweka kwa mfuko yao, wananunua mashamba, wananunua vitu zao. Kama mimi hapa Nyamira sina dawa, sina barabara. Sasa hatujui tunaenda wapi.
Asante kwa kauli yako Dismas, tumekusikia, tutachangia mengi zaidi kuhusiana na hilo. Anasema kwamba magavana wakipata pesa wanakwenda nazo, lakini kwa sasa naingia katika kaunti ya Nakuru ambapo mwanahabari wetu Mike Chalo yuko kule. Tusikie kutoka kwa wananchi na kauli zao kuhusiana na maswala ya ugatuzi, matumizi ya fedha zenyewe, iwapo wanaona maendeleo kutokana na fedha ambazo zinakwenda kule. Mike Chalo, iwapo unanipata, kauli yako.
Mheshimiwa arakenagio muno.
Kwa wananipatia tathmini yao kuhusiana na matumizi ya fedha katika kaunti ya Nakuru. Bila kupoteza muda, nikianza na wewe, ukianza na jina lako, tuelezee pengine unaridhishwa na jinsi kaunti ya Nakuru imekuwa ikitumia fedha.
Asante sana. Jina langu ni Jimmy Wakakafu. Mimi ni chairman wa Nakuru Citizens for Accountability and Development Association na SIADA. Niseme kwamba sisi kama watu wa Nakuru tumekuwa tukiangalia vile ambavyo pesa ya umma inatumika, na tuseme ya kwamba tukifuata ripoti ya Auditor General ambayo imesema kwa miaka miwili mitatu hivi ya kwamba pesa za kaunti ya Nakuru hazitumiki vizuri, hata hazieleweki vile ambavyo zinavyotumika. Pia tumeona Senate ikisummon gavana wetu kule, na ukisummoniwa na Senate ni kumaanisha ya kwamba haieleweki vile ambavyo unavyofanya katika kaunti ya Nakuru. Pesa zenye unapewa ambazo ni takriban 15 billion hazieleweki ile kazi ambazo zinavyofanya.
Kwa maoni yako, pengine unadhani shida iko wapi? Ni kwa nini kaunti haitumii pesa ipasavyo?
Pesa tuko nayo, na niseme kwamba ukiwa gavana umepewa mamlaka ili uweze kutumia mamlaka hiyo kuleta maendeleo. Ya pili, pia umepewa fedha ambazo zinatosha kufanya miradi katika kaunti, lakini ile kitu ambayo tumeshuhudia hapa ni wizi bila aibu, wizi wa pesa ya umma ambao haueleweki, na hata tunashindwa hawa watu wanapora hizi pesa zote ambazo ukiangalia project ambazo ziko, tunatarajia kwamba hizi project zilikuwa zimeisha, lakini zinaguzwa. Ni ujanja wa kuguzaguza project ili kuonekane kuna kazi inafanyika, lakini hakuna kazi ambayo inafanyika. Na juzi tukasikia governor akisema ya kwamba anaomba huruma kwa watu wa Nakuru wamuongezee tamu ya pili, na sisi tunajiuliza, ukiwa governor, ukiwa kiongozi, unapaswa kuomba huruma kwa wapiga kura ama unapaswa kutumia mamlaka na fedha uliopewa kuonyesha ya kwamba uko capable kufanya kazi katika kaunti?
Asante sana. Pengine nikiungana nawe uweze kunielezea unahisi ni miundo misingi gani ambayo kaunti imeweza kutekeleza ipasavyo, ama kama pia unadhani ipo ambayo haijaweza kushughulikiwa, ikoje na kaunti inafaa kufanya nini haswa?
Asanti sana. Kwa majina ni Assumpta Wangui wa Muiruri. Mimi ni kiongozi katika kaunti hii yetu ya Nakuru. Wacha niseme ya kwamba mimi sioni miundo msingi ile kaunti yetu imeweza kukamilisha, na haswa ningesema ya kwamba ile ilikuwemo ni kuharibika, imeharibika zaidi. Kwa hivyo badala ya kujenga Nakuru ni kubomoa Nakuru. Kwa mfano ni kama sekta ya afya. Kuna cancer center ilikuwa imeanzishwa pale katika rijimu hiyo nyingine. Sasa hivi watu wetu wale wana magonjwa ya kansa waende wakatafute magonjwa kwingineko. Tuko na watu ya dialysis pia bado ni kilio, na niseme ya kwamba ni kubomoa, kwa sababu hata hospitali yetu kuu ya War Memorial alifunga, akasamoniwa na koti aweze kuifungua, amekataa kufungua. Watu wanaumia, wanaenda kutafuta matibabu kwingineko. Niseme ya kwamba sioni kazi ambao wanatekeleza, kwa sababu hizi barabara ziliwachwa zikiwa angalau mzuri. Saa hizi hakuna barabara ya Nakuru haina potholes. Kwa hivyo hata pesa yenye hata inaokotwa katika kaunti yetu hii, naona ya kwamba hata gavana mwenyewe haajibiki kutumia zile fedha vizuri. Niseme mimi hata nikiambiwa nimpatie percentage ile nitampatia, I can only give her 2% ya huruma hiyo yenye anauliza apewe huruma. Otherwise Nakuru County imeachiliwa, kazi ni kupora mashamba, Kazi ni kujenga mashamba ya railways, kazi ni kuchukua kama hiyo shamba ya War Memorial, tunaona wamejenga mahoteli zao binafsi.
Kwa kifupi, pengine wananchi wafanye nini kuhakikisha kuwa matumizi ya fedha zao yanafanyi ama zinatumiwa ipasavyo, fedha ambazo ni za mwananchi hapa katika kaunti ya Nakuru?
Unajua, ikifika hapo watu wakiwa mamlakani na hawataki kutekeleza makazi, wananchi wa Nakuru, mimi ninawaomba, hakikisha uko na kadi ya kura. Hakikisha 2027 kuanzia gavana hadi mwisho hakuna mtu amerejea katika uongozi wa kaunti hii, kwa sababu wote wanashirikiana. Oversight ni ya MCAs na senator, na hatuoni kazi wanaofanya na hatuoni wakimng'atua gavana kwa sababu ya kutotekeleza kazi. Kwa hivyo wananchi wa Nakuru, tafadhali, wewe kama hauna kadi ya kura, hakikisha uko na kadi ya kura. Wale hawana vitambulisho, hebu tufanye hima, tujiami, kwa sababu risasi tunayo ni moja na ni kadi ya kura kusafirisha hawa wote, tunanyorosha na kupeleka nyumbani.
Asante sana. Liz, ni baadhi ya maoni ya wakazi katika jiji hili. Umeweza kusikia wamezungumzia masuala mbalimbali, masuala ya afya, miundo msingi hasa barabara, na kwa namna hiyo mimi sitaongeza kwako Liz.
Asante sana Mike Chalo. Hayo ni maoni ya wananchi kutoka kaunti ya Nakuru ambao wanasema huruma ni kitu ambacho hawatakuwa wanafikiria. Ninaingia katika simu nyingine. Kauli ya kwako na unatupigia simu ukiwa wapi?
Napiga simu kutoka Siaya.
Yes. Kauli yako siku hii ya leo?
Kauli yangu,
Yes.
hawa magavana hawangechaguliwa na watu. Ile kiti inafanya magavana wanakuwa kiburi, wa raia iko nyuma yao.
Ehe.
Hiyo ndio inafanya hata gavana anafanya tu vitu yake
Ehe.
akijua raia iko na yeye nyuma, wanabaki yeye. Hiyo ndio maoni yangu.
Asante. Asante kwa maoni yako. Amesema magavana kitu inawapea kiburi ni kujua kwamba wana wananchi nyuma yao. Kuna hawa ambao wametuma arafa kupitia WhatsApp channel na ambao wanasema governors wote are very corrupt. Kwanza wangu hapa Nandi County ni mtu ambaye sitaki kutumia maneno ametumia, maanake maneno yenyewe we. Anasema ni Kipchumba Koech kutoka kule Nandi. Kuna mwingine anasema huyu ni Oscar Tunu, niko nawapata nikiwa kule Kazengo, Kilifi County, sijaona kazi yoyote. Kuna mwingine anasema RG kutoka Bomet, Gavana Barchok anajaribu ingawa hajatekeleza chochote ama hajatekeleza mengi katika manifesto ya kwake, sijui kama bado atamaliza kwa mwaka huu mmoja ambao umebaki. Mwingine anasema Kakamega County kazi haipo, Barasa hajafanya mengi. Anasema bado namuona na President William Ruto akitafuta second term na akiimba two term. Kuna mwingine anasema mubashara wadi ya Ganjoni kule Kilifi, anaitwa Benson Dhuva Garama, anafurahia zaidi taarifa zetu. Ni baadhi ya yale ambayo mnatuma moja kwa moja. Umezisikiza kauli za wananchi, ila wengi wanasema, lakini kabla sijaingia bado kwa mjadala, kuna Mkenya mmoja ambaye amepiga kauli yako na umepiga simu kutoka wapi?
Halo Liz.
Halo.
Habari ya mchana.
Salama, nashukuru. Unazungumza ukiwa wapi?
Ninazungumza nikiwa Isonga Buti la Busia County.
Karibu sana.
Salamia magwiji wenye hapo studio.
Salama.
Wamesalimika.
Swali la mimi kitu ya kwanza
Ehe.
ningesema hivi.
Ehe.
Hawa magavana wanaweza kuenda kwa Senate kwa sababu wakipatikana na makosa, sijawahi kuona senator mwenye amefungwa, ni gavana mwenye amefungwa. Kwa sababu sasa hiyo ndio imeweka dharau. Kitu ya kama gavana anasema wanamuomba hongo, sasa atoe hiyo hongo alafu nini aende kwa DCI aseme ametoa hongo pesa fulani, huyo mwenye ameomba hongo ashikwe. Wakatae kujibu majina ya maseneta, waende kwa seneta wajibu maswali, kwa sababu hata ukipata saa hii gavana wangu wa Busia vitu vimechafuka, hata pesa yenye wanaomba sijui wanaomba wakipeleka wapi. Sisi tunataka kuona maendeleo. Tuna soko hapa Buhui kubwa, Watu bado wanachoma na jua sasa wakati wa ukoloni. Asante sana, ni Victor Matiro wa Isoko Butula.
Asante sana kutoka Butula, anasema kwamba inasikitisha kwamba wao wanachomwa na jua, wanafanya kazi zote lakini hawaoni chochote wakati ambapo pesa zinakwenda katika kaunti. Kuna kitu ambacho nimesikiza kwa pattern ya wale ambao wamepiga simu wote na wanazungumzia kitu ambacho kimekuwepo, ni kitu ambacho Raila Odinga, hayati Raila Odinga alikizungumzia. Ufisadi ni kitu ambacho kinajirudia katika ripoti ya mkaguzi wa hesabu za umma kutoka kule chini mpaka juu. Swala la ufisadi ni kitu ambacho kinawanyima Wakenya maendeleo katika kaunti mbalimbali. Na hawa magavana bado wanakataa kukosa kuwajibika. Na ukiangalia katika kamati ambayo ni ya wadi ya uhasibu ya wadi ama account committee ya county assembly, labda hawana uwezo kikamilifu kuweza kuchunguza baadhi ya maswala ya ugatuzi na haswa ya uwajibikaji wa fedha ambazo zinakwenda kule. Na nikongefikiria wakati ambapo wanasema vile, ipo haja ama kuna haja ya pesa kuendelea kuelekezwa kwa wananchi ama kuelekezwa kwa kaunti. Nitaelekea kwako, maanake unaketi katika kamati ama upo katika bunge la kaunti.
Kwa kweli Liz, ukitazama jinsi umesikia Wakenya wakiwa na uchungu sana. Hatuwezi, ni jambo nzuri hela zikiletwa kwenye kaunti, lakini hizo hela zinafanyia mwenye nchi kazi. Na hiyo ndio sasa kama sisi ma MCAs tunakuja kuuliza hela zililetwe, zikaletwe kwenye kaunti. Kama sisi MCA tunakuja tunasema sawa, kuna uwezekano kwa mfano tulipeana basari za milioni 200, lakini watoto kule tukifanya hesabu si zile milioni 200 ambayo ilipeanwa. Kama sisi ma MCA ni kazi yetu hiyo tunaita ku oversight governor, kumuuliza tulikupatia hizi milioni lakini watoto hawajaweza kupata hela, ziko wapi? Kama ni hela za barabara tunafaa lakini kwa sasa tukiendelea kuitisha hela nyingi ilhali hatuoni uwajibikaji wa zile hela ambazo zilikuwa zimeletwa kwanza, hapo ndo hata mara nyingi unapata kama sisi ma MCAs na gavana kunakuwa na mvurutano. Na Liz, kusema kwa ukweli, kama jinsi rafiki zangu hapo wamesema, tumeita magavana His Excellency, Her Excellency, hadi imefika mahali zile hela wakizitumia wanahisi ni kama ni haki yao, wanahisi ni kama hela zao wanatoa kwa mifuko.
Wanakufanyia favor wakati ambapo wanafanya.
Yani ukienda kumuuliza hela za mwenye nchi, utadhania unamwambia ende akauze ng'ombe yake aje kufanyia mwenye nchi kazi.
Lakini kuna kitu ambacho umekizungumzia hapo na nikakumbuka pia hayati Raila Odinga na Gavana Kang'ata akiwa seneta wakati ule alikuwa amependekeza zaidi kuweza kukua empowered kwa county assemblies kupitia oversight fund ambayo kufikia sasa haijawahi fikia.
Haijafikiwa.
Maanake utapata magavana kiukweli mnahitaji kuenda kuwapigia magoti ndio wawape pesa, na inakuwa vigumu kuweza ku oversight magavana, manake mnahitaji zile pesa pia nyinyi mzipeleke kwa wananchi.
Sasa hapo sasa ndo unapata kama wananchi mara nyingi hawajaweza kujua kazi ya MCA ni gani. Maanake MCA hatuna kitu ambacho tunataka kama CDF. Hatuna like, hakuna ward development fund unless upate kama gavana wa hiyo county kwa kweli ana moyo wa kufanyia wenye nchi kazi, ndio utapata atafanya tu njia mwafaka. Kuna wakati Ruto alikuwa akizungumzia hayo mambo akasema anashukuru sana magavana ambao waliketi chini wakaona kwa kweli hakuna ward development fund kwa constitution yetu, lakini walikaa wakatafuta njia mwafaka kuhakikisha kila ward imeweza kupata maendeleo. Sasa hapo ndo utakuja upate MCA kwa mfano, kama MCA ana oversight governor, magavana wengi hawapendi. Kwa hivyo utapata kama unamuuliza, tulikupatia hela za kutengeneza maji mahali fulani, lakini watu wangu kwa sasa hivi bado hawajaweza kupata maji, kwake anaona unamdharau. Anaona kwamba ni kama haufai kumweleza jinsi ya
In short, ilivyo kwa sasa hamna oversight kwa county assembly.
Hamna kazi yetu.
Mna ule uhusiano wa nikubembeleze unipe ndio tusonge mbele.
Ndio tusonge hivyo sasa, ndio hivyo.
Wakati ambapo tunazungumzia ugatuzi, swala hilo la ufisadi ni kitu ambacho kimeelezewa zaidi, na ilivyo kwa sasa mabunge ya kaunti hayana uwezo wa kuweza kupiga msasa magavana, na hawa magavana kwa sasa pia wamemea pembe, kamati ambazo ni za uhasibu hawataki kufika.
Nafikiri tuko na shida kubwa sana kwa sababu corruption has been the main challenge Ever since the constitution ya 2010 ikuwe passed and we had the counties, corruption imekuwa kitu ambaye ni kama donda sugu ambaye ni kama ile haiponi, unaweka chumvi leo, kesho utaambiwa na mganga mwingine weka pilipili, mwingine atakuja.
Donda sugu.
So imekuwa ni kila gavana akikuja akiomba kura kule mashinani, anasema sasa mimi nita eradicate corruption. Sasa anatumia kama ile kuomba kura. Kufika pale ni sisi wananchi ambayo tumeset the standard kwanza. Ndio actually leaders wakuwe corrupt. Inafaa wajue ni wananchi ndio the source of that problem.
Source of corruption.
Kwa sababu gani? Tumeweka siasa ikakuwa very expensive. Ya pili, tunatakanga wale watu ambayo wanajulikana wakuja wasimame viti. Ya tatu, unapata mtu ambaye labda saizi yako kule ni mkurugenzi Kenya Seed ama ni waziri hata wa nini ama kule ama ako kwenye serikali. Unapata term ikiisha wanaenda kule wanasimama kiti ya gavana. Hata hao wenye ulisikia juzi ambao walitimuliwa hizi kesi za EPRA, utapata some of them if not all of them wataenda kusimama viti vya siasa kule mashinani. Na utapata kwa zile pesa ambazo walikuwa wanasema kuna mwingine alishikwa na 500 million kwa nyumba yake. Sasa kama 500 million ilikuwa kwa nyumba na zingine zenye zimeporwa ni ngapi? Si ni mingi zaidi. Na hizo sasa ndio anakuja kumwaga kule ground. Utasikia anasimama gavana, utasikia anasimama MP ama zile kiti kubwa kubwa ama seneta. Sasa sisi tumeweka kama wananchi, tumeweka the cost of campaign imekuwa very expensive in such a way that gavana hata akishika hivi, kitu ya kwanza ni kurudisha pesa yake, kwa sababu ametumia milioni ngapi? Ametumia milioni 100.
Pesa ambazo ametumia.
Ametumia pesa mingi sana, na sisi ndio tumepewa zile pesa kurun campaign na kupeana zile pesa kule mashinani. So mara nyingi unapata gavana anakuja kufanya hiyo corruption kwa sababu ya the cost of elections. Tukitoa the cost of elections ama tuanze kuwapigia kura wale viongozi ambaye ni wenye wako na ile nia ya kufanyia watu kazi, utapata kwamba the cost corruption ita drop into zero. Lakini saizi kama tunangojea saizi wenye wata resign kutoka kwa zile viti vyeo kubwa kubwa katika serikali wakuja wasimame kiti, nasikia PS, CS, nani au watu wote wakikuja kusimama kiti wanakuja na pesa kwanza ambazo wamefanya nini, wamevuja kwenye zile ministries ambazo wanatoka.
Tunaelekea katika uchaguzi mwingine.
Na hiyo pesa wanajua, hata mwenye ako saizi anajua mimi nisipotafuta hela sitapata kura kule mashinani. Na hiyo kura, hiyo hela ni nani analetewa? Ni sisi wananchi. Sasa sisi wananchi ndio tumekosa very serious problem kule kwa ku increase the cost ya kufanya campaign. Kuna watu ambao wako na leadership qualities lakini wanaogopa kusimama viti. Kwa sababu gani? Hata saizi kwenda mashinani tu bure. Hata MCA akishika siku hizi unapata kama wewe ni MCA wa sehemu fulani utaenda uishi kwingine. Unaogopa hata kwenda kule mashinani. Kwa sababu gani? Shida zimekithiri kule. Ukifika kule ni pesa, nipatie pesa, kuna harambee, kuna shughuli hii, kuna shughuli ile, kuna mama amejifungua, kuna mwingine ameaga, kuna shida ni mingi sana. Na sasa mi nataka niweze kuambia wananchi wetu wa Kenya, tafadhali tuache kupigia kura kwanza wale watu ambao wanakuja na mifuko za hela. Tupigie kura sera, tuangalie ile kitu inaitwa blueprint. Huyu mtu je anaweza jieleza? Je, huyu mtu anaweza fanya kazi? And then kuna ile kitu inaitwa track record. Unapata kuna mtu ambaye hajawahi fanya kazi ingine yoyote, lakini amekuja na pesa na anaunda ile euphoria ambayo kule unapata ameenda na kiti. Akishika hiyo kiti anajiendea zake, ama akishika anaenda kufuja. Kuna wengine hata nilikuwa naongea na some of the MCAs wa kule kwetu, wanasema hata mimi najua hii kiti sirudi. Wengine wanajuanga hata hiyo kiti ni one term. So huyo mtu mwenye kwa mind yake anajua ni one term, hata kama ni gavana, hata kama ni MCA, hata kama ni mbunge, na wewe mwenyewe kwamba tume create kwa society kwamba hii kiti utakula tu hii mara moja. Wewe niambie, hata kama ni wewe Liz, si wewe mwenyewe utaingia tu ukisema wacha mimi nitafute nifanye biashara zangu na niende.
Wataingia wakiwa na nia ya kurudisha tu pesa.
Na nilifurahi nilipoongea na Zora akaniambia kwamba kule Ukambani wabunge wengi ni wale wamekuwa wakirudi. Unapata mbunge amekuwa kwa miaka hata 20 ameenda akirudi, that's how we nurture leaders. Lakini ikikuwa kila siku sisi tu tunapeana mara moja tu pap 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 pap, utapata mara nyingi kazi hakutakuwa na ile continuation ya kazi kufanyika kwenda mbele.
Okay. Ninajua kuna wakati ambapo inaitwaje, kamati ile ya uhasibu inaongozwa na Moses Kajwang' ilikuwa imeangazia maseneta, magavana 20 ambao walikosa kufika mbele ya kamati hiyo kwa uwajibikaji wa fedha ambazo wamepewa, lakini kuna wale ambao walikuwa notorious zaidi kulingana na kamati hiyo, wale ambao walikuwa wamekosa kufika kwa mno zaidi na pia wakakuwa summoned, ikiwemo gavana wa Nairobi ambaye ulimuona baadaye akijiwasilisha kwa kusema kwamba hakuweza kutoboa kufika kwa kuwa alikuwa na shughuli hapa kule. Kuna Nadhif Jama wa Garissa ambaye pia umeona kuna kijana ambaye amefanya video ambayo iko TikTok, anasema, anaambia Sifuna, hata amuiti Edwin Sifuna, anamuita Stephen Sifuna. Kama unaweza kutukamatia huyo governor pia utuletee, kama ulivyofanya kwa wale wengine itakuwa fiti. Kuna mwingine anasema mwingine ambaye aliangaziwa Jonathan Lelelit wa Samburu, na pia uliona sarakasi ambayo ilikuwepo nje ya bunge lile la Seneti wakati ambapo alijaribu kuingia kule na kujaribu kuwahutubia wanahabari, miongoni mwa wengine tu ambao hawajafika mbele ya kamati hiyo ya uhasibu. Na nilikuwa nikifikiria wakati ambapo tunazungumzia fedha za kaunti na fedha hizi kuelekezwa kwa mwananchi, na maanake jambo kubwa la ugatuzi ilikuwa ni kuhakikisha kwamba wananchi wanapokea maendeleo, lakini ukiwasikia wengi wa Wakenya wanasema la hasha, hilo alipo. Ni hatua gani ambazo zinaweza kuchukuliwa kwa magavana ambao hawataki uwajibikaji?
Swali nzuri sana Liz, na kitu cha kwanza lazima tujue ya kuwa masuala ya uwajibikaji za serikali za county, the first stop ni bunge la county, the county assembly. Lakini kile ambacho tunakiona kila mara ni kuwa hata uhusiano kati ya magavana na wale MCAs ama wabunge wetu wa serikali gatuzi ni uhusiano ambao pengine haijakuwa uhusiano mwafaka, na sehemu pengine ambapo tukiwaona wakiongea ni kama gavana anapeana ile state of the county address, na ni kitu ambacho kinapangwa, sababu anaingia kwenye ofisi ya speaker, anaongea na clerks pale, wanatia sahihi kwenye kitabu, anatembea kwenye kapeti pale, anapiga asante, anaongea, baadaye anatoka. Hatuoni kama kuna engagement, sababu sheria inasema ya kuwa hiyo state of the county address lazima hawa wenzetu ambao wanatuwakilisha pale waizungumzie. Lakini hakuna haja ya kuizungumzia kama gavana mwenyewe haezi weka nafasi ili aweze akawaelezea hawa wananchi wa kaunti yake vile vitu ambavyo umevisoma kwenye state of the county address zinamaanisha nini. Kama kuna maswali ambayo pengine wananchi wako nayo, najua ya kuwa wengi katika serikali zetu, wengi wa wananchi wanaandika petitions, wanaandika memoranda na hata mabarua wanaandika kila siku.
In short unasema ni wanaenda for formality tu kuonekana, lakini hamna ukweli katika kile ambacho
Ni formality, na ni sababu hawa MCAs hawana nafasi ya kumhold accountable governor, hata kama kuna sheria zile ambazo ziko kwenye county. Hii paka ambayo tunaiona kwenye seneti, hawa wenzetu pia wako na hizi kamati, wako na County Assembly Public Accounts Committee ya County Assembly, hizi za public investments pia wako nazo pale.
Kuna their own park ya county.
Kabla ripoti ya Auditor General ifike kwenye seneti, hawa washaiona kabla hawa seneta wameisoma. Lakini hatuoni kama magavana wanatia attention katika county assembly ili wao pia waweze wakafika pale. Lakini serikali zingine gatuzi tumeona kama magavana wanawatuma wale maofisa, chief officers, ma directors, ma CCs wanafika kwenye hizo seneti. Lakini kumbuka mwanzoni nilisema ya kuwa authority ya serikali gatuzi, all administrative power zote za serikali gatuzi sio kwa chief officer, sio kwa CEC, ni kwa gavana. Kwa hivyo the same way ambao gavana anawatuma hao ma chief officer na hawa mawaziri wa serikali county kwenye County Assembly Public Accounts Committee, the same investment ambayo tunaona ikifanyika pale lazima gavana aipeleke kwenye seneti. Na ni sababu pia sheria inasema the same scrutiny namna tunavyoona kwenye Senate, hawa county assemblies pia wanaweza fanya hivyo.
lakini hawana uwezo ni kwa kuwa wanategemea yule gavana. Wakati mwingine inakuwa vigumu hata kuzungumza.
Kwa hakika ni kweli, sababu ukiongea pale hiyo siku ingine utaambiwa hatutapeleka maendeleo kwenu, ama kama kuna request ambayo umepeana kwenda benchmarking Singapore ambao nasikia Wakenya wanapelekwa, hautapewa ile go ahead kwenda huko, sababu wakati huu tunapoongea ni mheshimiwa gavana ndiye bado ako na ile authority ya fedha zote za ya ugatuzi. Ilhali tulipokuwa kule Homa Bay mwaka uliopita, Mheshimiwa Rais alitia sahihi ile sheria ambayo inaitwa County Assembly Financial Autonomy. Lakini ni sheria ambayo iko tu kwenye shelf pahali, ni sheria ambayo haijaanza kufanya kazi. Kama ni sheria ambayo inaweza tiwa nguvu namna wengi wetu tulitarajia, na hata hao wa county assemblies, Ni sheria ambayo itahakikisha ya kuwa sasa hizi fedha ambazo county assemblies wanahitaji hata kama za oversight, za hizi accountability, inatoka kwenye National Treasury inaingia kwenye account ya county assembly, haiendi kwenye pasipo kupita kwenye account ya gavana.
Pasipo kupitia kwa gavana.
Lakini namna tunavyoona wakati huu ni gavana na pengine spika wanaketi wanaulizana, unajua mko hapa na milioni kama 300, lakini so and so sidhani venye, sipendi venye ana behave. Sasa hiyo list yenye mlitengeneza, toa huyu, toa huyu. Na ni sababu hata mheshimiwa spika pia asipotoa in that line, yeye pia na vitu vyake, sababu yeye pia anachaguliwa na
Na yeye atapigwa kalamu.
Na MCAs
MCAs. Asipowarembesha na wafanyie hizi burudani, hakuna
In short, unasema ugatuzi ulitoa ufisadi kutoka juu ukashukisha mpaka chini,
ukaleta chini.
twaweza sema hivyo, ilhali kuna gatuzi zingine ambazo wameweza kufanya kazi nzuri.
kupiga hatua.
Chache sana.
Kama tuseme Makueni Gavana Mutula Kilonzo Junior aliitwa kwenye seneti, akafika kule akaambiwa tumefurahishwa na kazi ambayo umefanya wewe, hatuna hata maswali kwako, daftari yako iko sawa, kila kitu nafanya iko sawa. Ukienda hapa Murang'a, Mheshimiwa Irungu Kang'ata pia aliambiwa we ripoti yako iko sawa, kila kitu.
Anafurahisha.
Kwa hivyo kuna wale magavana ambao kwa hakika kuna kitu ambacho unaona kama zile fedha ambazo zinatumwa katika serikali zao zinafanya kazi.
Labda niseme kitu kuhusu Makueni. Profesa Kivutha Kibwana ataishi kukumbukwa kwa kuweka a very good public,
Naam. Msingi.
Standard.
solid public participation process ambayo actually governors wengi wanaenda kubenchmark huko. Manake ninaambiwa katika kaunti ya Makueni hamna kitu ambacho kinaweza kupita kama hakijaanzia kwa mwananchi, na ni kitu ambacho kinafanya ugatuzi kusonga mbele. Nitarejea kwako Grace, ambaye unaketi katika ama unaketi katika bunge la kaunti. Wengi wa Wakenya wanasikia tu, acha nisome baadhi ya yale ambayo yameangaziwa katika kamati ile ya seneti. Kuna kaunti kama ya Mandera ilikuwa na seedlings za 55 million. Kuna kaunti kama Nairobi ilikuwa na 10 advisors ambao wanalipwa 7 advisors wanalipwa 10 million a month. Kuna kaunti kama ya nakumbuka Cherargei akiitaja Nandi kuhusiana na maswala ya fedha ambazo zimetengwa za matumizi ya ziada kwa gavana na washauri wake na wasaidizi wake. Nilikuwa nikifikiria iwapo mnapatana na hizi ripoti, mnajipata katika nafasi ambayo mnasaidia wananchi kujua yale ambayo yanaendelea, ama mnasubiri mpaka zifike huku juu ndio tusikie?
Kwa kweli mara nyingi hata wakati wakifika kule kwenye seneti ni mambo ambayo maswala hata utapata sisi kwenye county assemblies tuliweza kuyazingatia na kuyanenea.
Lakini hamsikiki.
Manake utapata lile tumesema gavana ni mtu ambaye akijua ya kwamba kuna vitu ambavyo hajafanya kulingana na sheria ama kuweza kuelezea hizi hela alivyozitumia, hapo ndio utapata kuna ma MCA ambao wamenunuliwa. Kuna mmoja pale kule reporter wenu akiongea na mmoja kule amesema MCAs hawafanyi oversight. Maanake sasa utapata kama MCA hana uwezo wa kujidumu kimaisha, anategemea yule gavana amlipe mshahara. Sasa itabidi ananyamaza, bora tu apate mshahara wake.
Unasema provided unalishwa unanyamaza.
Quite unfortunate.
Kabisa. Sasa utapata mara nyingi kama sema kama mimi mwenyewe nimekuwa very vocal kuangazia mambo kama hayo, lakini ule msasa ambao unapigwa na gavana ni kila siku.
Mdomo ishibe.
Sasa kama una ile tunaita backbone, itakuwa ngumu sana kama wewe mheshimiwa kuweza kuyaelezea. Na pia usisahau, Osido amesema vizuri sana, utasikia ma MCA ambao wamelipwa wamepelekwa sijui wapi, ndio sasa wanyamaze.
Singapore.
Sawa basi gavana vuja milioni 100, lakini kwa hii milioni 100 tupatie milioni 10. Wapata. Sasa utapata na pale kwenye bunge kama National Assembly na pia Senate, it's a game of numbers. Kwa sababu kama gavana anaweza, kwa mfano kama hii county na ma MCA 40, akishanunua ma MCA 22, itamaanisha kuna ma MCA 18 ambao watakuwa ni kweli wanajaribu kuhakikisha ugatuzi unafanya kazi, lakini kuna hao 22 ambao sasa wao umeajiriwa mfanyikazi, dadako umeajiriwa, ndugu yako unapewa biashara pale. Kwa hivyo inabidi sasa wewe unanyamaza.
Unanyamaza.
Unapata hao 18 kwa kweli, na utapata hata pia wodi zao hazifanyiwi kazi.
Na hapo ndio Wakenya wanajiuliza, ugatuzi je, is this what we envisaged tukitafuta kukuwa na ugatuzi?
Kwa kweli sivyo, lakini utapata pia magavana wameweza tunasema wameperfect ati ya kuambia wananchi ya MCA wenu ndio mbaya, MCA wenu ndio unipiga, MCA wenu ndio sababu sileti maendeleo, ilhali huyo MCA ndio anajaribu sana kuhakikisha ugatuzi na kazi zenyu ambazo zinafaa kufanyika pale.
Ya PR.
Kwa hivyo Wakenya kitu ambacho anafaa kuwa akijua, wakati utaona MCA anasema yeye ana urafiki wa karibu sana na gavana, jua hao ndio wanakuibia, hao ndio wanavuja hela zako.
Ndio, kula pamoja.
Ndio sababu unaenda hospitali unapata hamna dawa, unapata barabara, na hata mara nyingi unapata hata huyo MCA ana urafiki wa karibu sana na gavana, si ati kwake maendeleo yapo.
Kuna swala la pending bills, kuna swala la stalled projects ambazo zimeongelewa. Mimi wakati mwingine Mungu amenipa nafasi kupitia Cape Media kuweza kufika katika kamati hiyo ya CPAC, CPIC na zinginezo kuweza kusikiza. Wakati mwingine unasikia pending bills, wakati mwingine unasikiza stalled projects ambazo zingesaidia wananchi katika kaunti mbalimbali, na unajiuliza then tunaelekea wapi? Maanake kama tuseme utasikia uwanja fulani ulijengwa kwa miaka zaidi ya 7. Is there anything yenye unaweza kusema kwamba imesaidia ama kulikuwa na matumizi mazuri ya fedha za kaunti? Wakati ambapo tunazungumzia pending bills, pesa zilistahili kuelekea kwa kule chini kupitia ugatuzi, lakini wengi wa macontractors wengine hata wanafikia kukunywa sumu, wengine wanakuwa wazimu, wengine ni kitu ambacho tumeshuhudia, ni vitu ambazo tumesikia, na nikawa nikifikiria to resolve this ni kipi ambacho kinahitajika, kabla sijaingia kwa wananchi ambao wamezungumza na wanahabari.
Nafikiri kwa pending bills, kitu ya kwanza ambayo tuko na shida nayo kubwa ni kwa sababu ya ile tenure. Unajua tuko na only 5 years for every election to happen. Na gavana ako na only 5 years. Kuna vitu zingine ambazo zinahitaji more than 5 years kuzikamilisha. Unaweza pata kuna stadium, kuna zile hospitali ambayo labda gavana ame envisage kuijenga kubwa. Na counties actually, as much as tunaipiga vita, au pia wanangojea pesa ambazo zinatoka kwa treasury, zinatoka juu zikifika chini. Na hizo pesa utapata kwamba hizo pesa zikifika zinakuja zinakuwa dispersed.
Wamekuwa wakilia delayed disbursement.
So inasukuma ile projects ikienda pole pole. Sio kama hii, kama sasa hii national infrastructure yenye Ruto anaweza sema nitajenga hii barabara hapa mpaka mwisho na nikamilishe. So inamaanisha in every financial year kuna pesa ambazo zitaingia kule kukamilisha zile projects. Sasa shida ambayo ni kubwa ni kwa sababu gavana mmoja akitoka na tubadilishe, kama vile nilisema kwamba Kenya tumezoea kubadilisha badilisha one term, utapata kwamba mwingine akikuja, hatuna katiba ama hatuna constitution ama an act ambayo ina protect a project ambayo imefikia a certain level. If it was not part of my interest kama gavana, na mimi nimekuja na wewe ulijenga hospitali ukaachia katikati, na mimi nataka sasa kujenga stadium, hakuna mahali inanilazimisha kwamba nimalize kwanza ile hospitali.
Na huoni kuna stahili kuwa na sheria basi ya kusaidia hizo project?
Sasa hiyo itakuwa inafaa kukue na act ambayo italazimisha gavana yote ambaye anakuja amalize kwanza pending projects.
Yes.
Na ukieleza pending projects, mtu anaweza anzisha ka vitu tano. Like huko kwetu unapata kuna stadium ilianzishwa, kulikuwa na hospitali imeanzishwa na ule gavana mtangulizi. Huyu mwingine akakuja akaingia, akakuja pia saa zile anaomba kura, ako na ile blueprint yake, anasema mimi nitakuja nifanye hii na hii na hii. Sasa akifika kule, wewe unatarajia afanye aje?
Ilivyo kwa sasa, priority inastahili kukua, nikichukua kiti inastahili kukua hivi.
Afanye ingefaa hivyo, ingefaa actually hivyo, kwa sababu tuko na pending, tuko na kidogo tu, alafu nitakupatia mikrofoni.
Unfortunately,
Tuko na pending projects ambazo ni nyingi sana katika kaunti zetu, including hata zingine za nyumba ya gavana, sijui ilijengwa ikakwamia wapi, ingine nyumba ya deputy governor ilikwamia mahali, na ukipata ni sisi, ni pesa ya mwananchi ambayo imekuwa stalled in those buildings.
nina dakika kidogo kukamilisha.
Na ikiwezekana kama wewe ni gavana, ukishika kiti, ukifika pale, uliza kwanza ni nini ilibaki kule nyuma ndio niweze kusukuma mbele.
Alright. Kuna kitu ulikuwa unataka kusema kwa dakika 2 kisha nisikie wananchi
Nilikuwa nataka kusema ya kuwa ni ushenzi tu na ni ubadhirifu wa fedha, sababu tuko na sheria nzuri ambazo hakuna haja ya sheria nyingine. Kuna Public Finance Management Act ambayo inatuelezea namna yatakikana zile fedha ambazo zinaletwa zinatumika, hata kwa zile projects ambazo hazijakamilika. Hakuna project ambayo inatakikana iende beyond 5 years of a term.
kama haijakamilika.
Na sidhani kama kuna stadium unaweza jenga for more than 5 years. Ni ushenzi tu na ujinga ya corruption. Ya pili, tuko na Public Procurement and Asset Disposal Act. Hakuna njia ama namna ambayo unaweza budget for kitu ambayo hauna pesa yake, na hiyo ndio pending bill. Na ni sababu watu wanasema tutajenga barabara hapa, lakini ukiangalia bajeti ya county, hiyo fedha hiyo barabara haiko. Kwa hivyo mara mingi tunaona kama kuna diversion of resources.
Kuna pesa ambayo yatakikana ijenge ECD, lakini sababu ECD pengine haiko kwa priority list ya gavana ama kwa ma MCA wanapofanya appropriation ya resources, katika CIDP na ADP ya county hiyo barabara haiko.
Naenda vitu zingine.
Lakini sababu gavana pengine alikuwa na shida katika kufika kwa harusi ya mtu ama katika some function katika hiyo barabara, anasema hii barabara nafikiri inatakikana ijengwe, lakini kwa bajeti fedha ya hii barabara haipo. Transition ya serikali haifai iweke pending bills, lakini sababu iko ni kuwa hatuoni kama ile handing over ya gavana, former governor na current governor, sababu hiyo ni ya political process.
Okay.
Wengi wao hata wanapigana kabisa katika kampeni.
Hata hawezi hawaonani
Kwa hivyo kama mwingine
Na wengine wanakuwa
macho kwa macho.
amechaguliwa, hana nafasi ya kuretreat back aseme yenyewe mi nisha serve term yangu, wacha niende nifanye handing over. Katika hiyo handing over, unapo hand over zile ripoti zako ambazo mara nyingi tayari Auditor General ashapitia na Controller of Budget, sababu hata tunapoongea sasa hivi kuna zile guidelines ambazo zishatengenezwa.
handing over huwa haifanyiki katika kaunti nyingi, huo ni ukweli.
Haifanyiki kabisa.
Ndio nasema yatakikana ifanyike hivyo, haiwezi fanyika kama hawa ni competitors
It's a
Walipigana.
katika political process.
political process. Yeah.
Niruhusu nisikie Wakenya wawili ambao wamezungumza katika kaunti mbalimbali, kisha turejee tukamilishe.
Naam, bila shaka ninakujia moja kwa moja nikiwa katika eneo la Kondele, mbali kidogo na jiji kuu la Kisumu. Hapa tukiwa tunaangazia tu matumizi ya fedha kwenye kaunti. Je, gavana wa kaunti hii ya Kisumu ametumia vipi fedha ambazo amepokea? Hapa ninaye mkazi ambaye anaishi katika eneo hili. Pengine kwa mtazamo wako, unahisi hela ambazo serikali ya kaunti inapokea zinatumika ipasavyo? Tuanze tu kwa jina lako.
Kwa majina naitwa George Kisumu. Nyong'o amefanya kazi kulingana na mimi. Barabara tumeziona, street lights tumeziona, uchafu ulikuwa pale stadium haupo leo, baada yake siku hizi ni msitu, analinda mazingira. Lakini kuna sehemu bado kidogo lazima kuwe na hatihati, kwa sababu licha ya hayo fedha hizo sio zote zinaenda kwa kazi, zingine zinapotelea kwa mifuko kwa sababu ya siasa. Na ikiwa siasa itapunguka, nina imani pesa zitafanya kazi.
Pengine unao ushahidi wa kutosha wakati unasema kwamba hizi pesa zinafuja kwa sababu ya siasa. Ni mfano upi ambao unaweza kupa mtazamaji aweze kuelewa?
Mifano ni mingi, kwa sababu hata kama sio hapa kwetu, tumeona kule nje gavana akipelekwa kwenda kuulizwa pesa zimeibiwa, yeye anaenda anapatia watu pesa, wanasema mtu wetu, which is very wrong. Wananchi sasa time wajue kwamba hao ndio wameandika watu, na hao watu wasipofanya kazi wakwende nyumbani.
Pengine swali lako la mwisho tu ni kwamba unaona ni miundo mbinu gani ambayo inafaa kuboreshwa hasa katika kaunti hii ya Kisumu?
Kaunti ya Kisumu sana sana ni story na markets, wajaribu kutengeneza markets mbalimbali, kwa sababu kwa sasa ukiangalia barabara karibu zote zina vibanda, na hivi vibanda ni vizuri wakati mwingine viwe mahali sehemu moja na sehemu ingine ibaki kama kiwanja tu mavutio. Maana tukiwa na vibanda sehemu ya barabara yote, tutakuwa tuna encourage wakora huko nyuma watajificha usiku, lakini mchana wanafanya biashara, usiku wanakuja na ukora. So ni vizuri masoko haya yote, si mbaya kuwa na vibanda kwa barabara, lakini viwepo, lakini kiasi. Kuna vingine kidogo vinaficha wakora kulingana na mimi. Yeah.
Naam, asante sana. Naam, bila shaka mpenzi mtazamaji, kama ulivyoona, hayo ni maoni ya mkazi katika eneo hili la Kondele, akiwa anataja namna ambavyo serikali ya kaunti hii imeweza kujisatiti na kufanya kazi. Nikiwa Kisumu, mimi ni Laban Shikokoti, kwako studioni.
Okay, kwa majina naitwa Daniel Ang'ata. Kuhusu fedha ambao kaunti ametumia ambao ingefaa atumike kwa kazi, kwa miradi ya kaunti, tunaona hakuna kazi yote ambayo imefanywa, sababu ukiona barabara, hata barabara ambao ziko CBD iko na shida sana. Watu wanajaribu, magari zinang'ang'ana sana kutembea kwa CBD ya Kericho ni shida. Haya, kuna hata kwa mambo ya development ya kaunti mzima hakuna barabara, hakuna kazi ambayo inaendelea kwa sasa. So tunataka kuomba Senate Waanze kushughulikia hii maneno. Ikiwa kuna pesa ambao zimepotea ya county government, tunaomba Senate afanye kazi yao. Hii maneno ambayo tunaambiwa tu kwa stories ya kwamba pesa ya Kericho ilipotea, ameitwa governor akuji. Mbona unatuambia na hakuna kazi mnafanya? Hatua gani ambayo mmechukua? Kama pesa zimepotea ya wananchi wa Kericho ambao inafaa ifanyiwe maendeleo, mtu achukulie hatua haraka sana, na isichukulie hii maneno tena kama siasa. Kama kuna ukweli ya kwamba pesa zilienda, lazima wachukue hatua. Sisi kama wananchi tunaona ya kwamba tunahitaji haki hata sisi, sababu ikiwa taxpayers ya wananchi ya Kericho, sisi kama watu wa Kericho, hakuna kazi ambayo inafanyika, watu wanapora instead of kufanyia kazi. Sisi tunasema ya kwamba tumechoka na uongozi wa Kericho, tumechoka. Tunataka sasa viongozi ambao wako visionary na wako na nia ya kusaidia watu wa Kericho. Jambo lingine, William, usijaribu kusupport viongozi yoyote ambao ya Kericho. Usisupport, kwa sababu ukisupport, William, nataka usikie, ukisupport viongozi yoyote kutoka Kericho, kutoka Senate, kutoka wapi, ukisupport 2027, William, wacha nikuambie ni ngumu.
Bila shaka ndio hivyo, hao ni Wakenya wanaibua maswali na wanaibua maoni yao kuhusiana na jinsi ambavyo wanaona ugatuzi na matumizi ya fedha za ugatuzi kwa macho yao wenyewe, maanake wao ndio wanatumikiwa na wale ambao ni viongozi mbalimbali na magavana mbalimbali, na wengi hawana mazuri ya kusema kuhusiana na jinsi ambavyo shughuli inapigwa katika kaunti na jinsi ambavyo fedha zinatumika kwa sekunde 30 kila moja ili kupiga hatua katika masuala ya ugatuzi na haswa fedha hizo kuwafikia wale ambao ni wananchi. Ni kipi ambacho kinastahili kutekelezwa, Kevin?
Kitu cha kwanza lazima tuhakikishe ya kuwa ripoti zake mhasibu mkuu Auditor General zinatiwa attention inapewa. Ya pili lazima tuone kama hawa watu watatu, gavana, ma executive, county assemblies na senate wanafanya kazi pamoja. Katika kaunti zingine hata tumeona kama wao wanakuwa na mikutano zao. Kwa hivyo ni a good example ya kuwa magavana lazima wawe sio wapenzi vile, lakini wa create engagement na county assemblies ili wa avoid hii embarrassment ambayo tunaona katika Senate. Sababu kama umedeal na haya maswali katika county assembly level, utakuwa na ile confidence ya hata kufika kule, sababu ushafanya urekebisho, ushafanya remedio na utakuwa sababu zile katika Senate zinakuwa beamed live on TV. Huu utakuwa ni gavana ambaye wengi wa Wakenya watakupenda, watakuwa na kutumia kama good example. Namna tunavyoongea kuhusu Mheshimiwa Senator
Kang'ata na Mutula.
Kang'ata na pia wengine wao.
All right.
Kwangu ni magavana wawajibike, maanake hizi ni hela ambazo wamepewa kuweza kufanyia mwenye nchi kazi. Tusifike mahali sisi kama ambao tumechaguliwa kuona kwamba tumepewa mamlaka na watu waje kutuabudu ndo tuweze kuwafanyia kazi. Kila mtu awajibike kwa kazi yake. Hizi ni hela za mwenye nchi na mwenye nchi anafaa kufanyiwa kazi, na kama tukiona hatutaki kuwajibika tunaweza resign.
All right. Umesema uwajibikaji ni kitu ambacho sio kuuliza tu, ni lazima.
Ni lazima.
Mimi ningependa kuambia wananchi kwamba they are the bosses, wasiwahi sahau any day anytime. Saa hizi tukiongelea uchaguzi unakuja in less than one year, ama ni mwaka na kitu kidogo pale. Let us make good decision when it comes to voting, kwa sababu saa hizi kupigia senate ama ule gavana ni kama kupigia mbuzi gitaa. Hakuna kitu saa hizi inaweza badilika tena. Ni sisi tuchukue ile kadi zetu za kura na tuzitumie kama upanga wa kuweza kujinasua kwa ile mambo ambayo tumejiingiza, the mess yenye tuko saizi kama kwa counties. So let's make changes, let's bring in good leaders, let's look at the attributes and good qualities of governance in a person. Tusikuwe tunaenda tu pale tunaambiwa ile na pesa, alafu tunajipata kwa shida kama yenye tuko nazo saizi.
Uwaambie wakule pesa na wapige kura.
Kula pesa, kula pesa, lakini ikifika pale kwa kura,
Na Liz, wajua hauwezi piga kura kama hauna kura. Wakati huu wa IEBC sasa wanaandikisha wapigaji kura,
yes, let us take advantage ya kuandikisha.
Wachukue kadi.
jitokeze, chukua kadi ili uweze uka nafasi.
Na pia kuturn out. Unajua mara nyingi tunaweza chukua kura and then we fail to turn out.
Lakini ndio hivyo.
Kama kwa kina ndugu yangu huku wana Siku ya kura wanakosa kujitokeza. Wakina Osindo hawajitokezi hao watu.
Usiprofile. Profile.
Amesema ndugu yake, amesema ndugu yake, hajasema Osindo.
Asanteni, nitarejea siku nyingine hapa tuangazie masuala ya kura katika ward, ama katika county level, manake hapa ndipo tunaangazia ugatuzi, tupate kusikia kama kule katika county zimekwenda namna gani.
Osindo. Tumeshukuru. Asante kwa mwaliko.
Lakini naondoka dakika hizi, nikirejea hapa nitakuwa nikipiga darubini county zote 47 kujua kulikoni. Usicheze mbali.